About Bongo TV.
Akaisaidia timu kuliko yule ambaye yeye hata asipocheza, yani unamkuta tu fresh, ni hata kuulizi maswali kwa nini achezi. Kwa hiyo kwa anachokifanya sawa, kiasi fulani mtu anaweza kuona kama watu wanatafsiri labda utovu wa nidhamu au vipi, kutomheshimu kocha au kutowaheshimu wachezaji wenzako, kwamba wenzako hawastahili kucheza. Hapana, yani kwangu mimi nikiwa kocha nachukulia ni positive kwamba yani wanaonesha kwamba wanaamini bado wanaweza kaisaidia timu uwanjani, lakini mimi kama kocha ndo natakiwa nifanye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo yes, Hans alifanya maamuzi ambayo yeye anaamini. Ukiwa nje unauona mchezo vizuri vile, football muda mwingine kama draft hivi. Ukiwa nje unaliona kweli, ingia ucheza wewe sasa, sukuma zile kete, uziona za kaza moto. Kwa hiyo kocha yeye anaona vizuri sana mchezo na anajua nini ambacho anachokihitaji. Hakuna kocha anayefanya substitution kwa maono ya kwamba anafanya ili nikafungwe. No, anafanya ili apate matokeo chanya zaidi. Kwa hiyo ikitokea amefungwa, afungwa tu. Yani ndo mchezo wa mpira wa miguu jinsi ulivyo. Kwa hiyo nafikiri wakirudi mazoezini kesho, nafikiri leo wanaweza labda wakapewa off day kesho, wakirudi mazoezini all good. Yani yote yatakuwa tu ameshaisha. Siamini kama kutakuwa na shida yoyote baina ya Hans na kina Kaseke labda na Kazadi.
The best ya Young Africans ilikuwa wapi, tukianzia hapo kabla ya kuangalia mingine?
Nafikiri kwanza kubaki mchezoni tu kwa muda mrefu, kwa sababu Singida hawakuwa pushover kwamba yani ulienda pale tu ni Yanga afu waburuze tu. Hapana, Singida walikuwa tough, na nafikiri kitu ambacho hata Mayele wakati anazungumza ni kuona space iko wapi na pengine labda kuweka pressure kwenye mpira, lakini ukweli ni kwamba Singida waligoma kupaki basi sana, wala waligoma kupress zaidi juu, yani walikuwa katikati sana, mid block. Kwa hiyo na ndio maana unaona kuna muda Sure Boy sasa yeye ndo alikuwa na drop zaidi kama kwenye namba 6 Yanga wakiwa na mpira kuchukua mipira ili aanze kuisambaza, kwa sababu hakukuwa na space kwenye midfield, na hata Aziz Ki kuna muda ulikuwa unamwona anashuka kabisa karibu na masenta back kuchukua mpira kuanza kupiga pass, kwa sababu Azizi and Mwile pamoja na Kamo na Wawa walikuwa karibu sana, yani wale mabeki wawili na Azizi walikuwa karibu sana, jumlisha na Yusuf Kagoma walikuwa karibu karibu sana.
Kagoma. Kagoma.
Kwa hiyo ile space baina ya mstari wa midfield na mstari wao wa ulinzi ilikuwa finyu mno. Kwa hiyo na ile yale ndo maeneo ambayo mara nyingi anapenda kuyatumia Aziz Ki. And then mbele yao sasa kwenye safu ya kiungo ya Singida, Bruno pamoja na Kazadi ni kama wote walikuwa na drop, yani kama vile Bakari pamoja na Dumbia walikuwa wanaachwa free Yanga akiwa na mpira, and then Kazadi pamoja na Bruno nao walikuwa na drop kidogo karibu na mstari wao wa midfield. Kwa ile mistari yao yote mitatu ilikuwa karibu karibu mno. Kaseke pamoja na ile bwana mdogo nani
Kibabage.
Kibabage. Kibabage unajua amesha, yani anaweza kucheza fullback wa kushoto, anaweza akacheza winger.
Winga.
Kwa hiyo kwake ilikuwa ni rahisi sana kurudi kumsaidia Shafik pamoja na Niliu pia na Kaseke.
Shafik Batambuze.
Hata wakati Yanga amewahi kucheza pia fullback.
Obesha.
Kwa hiyo naye alikuwa anarudi vizuri kumsaidia tena nani Gian.
Gian.
Kwa hiyo yani walikuwa compact sana, especially yani unajua ile unaweza ukawa unazuia vizuri afu umekaa nyuma mno. Kwa hiyo ukiwa nyuma zaidi inakuwa ni rahisi sana timu pinzani kukushambulia mara kwa mara. Kwa hiyo walikuwa hawataki kusogea juu sana, hawataki kurudi sana nyuma. Kwa hiyo ni kama vile katikati pale walikuwa wamepabana mno. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika pengine pasi nyuma ya safu yao ya ulinzi ambayo ni perfect kweli kweli. Na ndio maana ulikuwa unamuona kuna muda hata bwana mdogo Clement Mzize ana drop chini sana, anachukua, inabidi atumie sasa ufundi wake wa kudribble kupita ama anaenda pembeni ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri Hans alifanya homework sana kutokea mechi iliyopita ya ligi ile kwamba walikuwa open mno.
Iliyopita.
Kuna muda ni kama vile walikuwa wanaoenda kupress wameenda, wanaobaki katikati wameenda, masenta back wanabaki sana nyuma, kwa kulikuwa na space all over na Yanga walikuwa wanaweza kupita kirahisi mno. Kuna muda ilikuwa inabidi uwezo wa mchezaji binafsi. Nafikiri kipindi cha kwanza Aziz Ki alikuwa anapata zile chance za kukevu hivi mpira. Nafikiri ile bendi tu kidogo ilikuwa inagoma. Kama nafikiri kama mbili mipira ilipiga ilienda nje. Akiwa ndani ya penalty box. Lakini vinginevyo unaangalia labda alijaribu pia Mzize, yani ile individual tu. Mara moja niliona Singida wali switch off.
Ile cross iliyopigwa na Faridi alafu ikarudishwa tena na Jezi Morocco.
Faridi.
Nafikiri ni kama yule ali switch off kidogo, Mzize alienda mbele yake kupiga kichwa. Baada ya hapo yani ulikuwa unaona yani kwamba wapi goli linaenda kupatikana. Unaona Singida ambao wako bado mchezoni kwa muda mrefu, na pengine hata wenyewe walitengeneza chance nzuri tu.
Yeah.
Nafikiria nahisi Dumbia yuko comfortable sana akicheza right sided center back kuliko left sided. Yani alipokuwa anacheza Mwamnyeto, pengine Mwamnyeto angekuja upande wa kushoto na Dumbia upande wa kulia. Kwa nini nasema hivyo? Nafikiri kama kuna mara mbili itokea situation kwenye half time kwamba tunageuka, sio zile mbio ndefu, kwamba mpira umeshapatikana sasa ndo tunageuka tunaenda. Gomez nafikiri alispin vizuri afa akapita akapiga, nafikiri alidaka Metacha. Nafikiri ilitokea situation kama mara mbili na Kazadi pia, yani kutani kwake upande wa kushoto.
Kazadi pia.
Nafikiri hiyo sio kwamba ni makosa, ni body orientation, yani mwili wako jinsi unavyouweka na mazoea ya upande ule. Nafikiri Mwamnyeto amezoea kucheza left sided center back upande huu, na Diki ama Bangala wanacheza upande wake wa kulia. Nafikiri labda akichezaga Baka, kwa sababu pia ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, amezoea upande ule, tofauti ya Dumbia.
Baka.
Mara chache Dumbia alipokuwa anacheza upande wa kulia kwenye center back ulikuwa unamuona comfortable zaidi kuliko upande huu wa kushoto. Kwa hiyo labda na ndio maana hata ilifanyika substitution kwa Diki, kwa sababu kocha pia alikuwa analiona kwamba upande ule hayuko comfortable. Lakini ukiacha hapo, akiwa na mpira, akiwa alikuwa na okay ile performance, sio ile wow, ila ni okay tu, unamuona okay, hakuna shida sana, ila tu zile moment mbili, na hapo ndo makocha bora unawatofautisha na makocha wengine, kwa sababu Nabi alishaona ona inawezekana. Na nafikiri hakumhofia sana Kazadi, nafikiri Nabi alimhofia sana Bruno.
Bruno.
Bruno ni clever footballer. Nafikiri hata yule mpira mmoja aliopiga hivi wa kichwa iliyokuwa free header,
Ilikuwa free header ile.
Yes.
aliangalia movement, kwa sababu nimekwambia Dumbia inawezekana yuko comfortable sana akicheza right side center back, yani ule upande wa kulia wa center back, na ndio maana Bruno wakati anapiga kile kichwa ilibidi Lomalisa ndo yani awai mapema kwenda kumdisturb, lakini alichelewa. Lakini ile ni position ambayo alitakiwa awe ma center back na alikuwa free. Bruno nafikiri is clever footballer, position anazokuwepo nafikiri licha ya kwamba kuna commentator, kuna makelele uwanjani, kuna muda nilikuwa nasikia kama sio sauti ya Kaze ile basi ni Dabi, alikuwa anamuita Zawadi Kaze, Mauya Mauya.
Kaze.
Nafikiri kuna mpira mmoja ulikuja Bruno aliupiga haraka haraka hivi kipindi cha kwanza hiki.
Yeah.
Kuna position ambazo Bruno alikuwa anasimama yani kiasi kwamba Zawadi ikishatokea yuko wapi, kashaondoka. It's very clever ni jinsi anavyojua kucheza kwenye zile lines zile.
Yes.
Muda wote unamuona yuko nyuma ya Sure Boy pamoja na Zawadi, kushoto kulia, nyuma yao, lakini kushoto kulia, kushoto kulia center, kushoto kulia center. Kwa hiyo ni ngumu sana kumpick up. Kwa unahitaji a defensive midfielder ambaye muda wote una switch off. Kucheza na namba 10 wa namna ile unatakiwa yani una switch off muda wote. Kwa hiyo unaweza ukamsema sana Zawadi na wakati watakiwa usifie usmart ule wa Bruno. Ni kama vile unaweza ukamwona slack slack hivi ukimsukuma, lakini mpaka umshike, yani umefanya kazi kweli. Yani wewe unageuka, yuko wapi?
Hivi kuna save ambaye alifanya Metacha, nayo pia ilikuwa inatoka kwa Bruno.
Coach
Tumpe nani credit zake hapa? Aliye save au aliyepiga? Maana kwa kuna umakini sana katika upigaji ule, George Ambangile.
Nafikiri alichokifanya Metacha ni kuhakikisha tu, lakini ule mpira nafikiri ulikuwa ni off target, ulikuwa unaenda nje.
Ulikuwa unatoka.
Kwa Metacha ni kwamba uwezi sasa ukadhania kusema baadaye unamwambia kocha nilidhania mpira unatoka. No, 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 no. Hakikisha tu mpaka mwisho, kwa sababu hata pia alivyoudaka ule mpira kama ulimtoka ulikuwa sasa ndo unarudi golini,
ulimpokonyoka.
Ndo
Ndio kwa anaenda golini.
sasa inabidi areact tena.
narudi kwenye eneo la golini.
Kwa hiyo nafikiri yes, alichokifanya Bruno ni kwamba ngoja nipige golini, nitalenga au vipi? Kwa sababu Dumbia naye alikuwa anakuja haraka sana ku close. Kwa hiyo ikabidi tu apige vivi, lakini ule mpira ulikuwa unaenda nje. Sema kwa golikipa unampa credit. Sisi huku tuliokuwa kwenye TV ama ambao wako uwanjani wanasema Metacha mpira ulikuwa unaenda nje. Yeye hakufikiria kama unaenda, inabidi kwanza ufanye kazi yako mpaka mwisho.
Alifanya kazi yake inavyotakiwa. Okay.
Na kabla tujaondoka hapo, Nasri, Dumbia tumemwona na anapata nafasi. Unaona kuna room ya kufanya zaidi hichi ambacho anakifanya. Sawa akapata muda mfupi, lakini tumeona body language, tumeona anavyoingia, yuko hadi anagongana. Unaona anaweza akafanya zaidi ya hiki ambacho anakifanya akiendelea kupata nafasi ambayo anaipata.
Ya, mi sitashangaa kama kuna kipindi kitafikia labda Dumbia atakuwa anatoa ushindani ambao watu wengi wanategemea autoe kutoka kwake, kwa jinsi ambavyo labda bench la ufundi la Young Africans wanavyodeal na wachezaji wao. Uzuri ni kwamba wana wachezaji ambao kwa muda huu tunavyozungumza wanaweza wakazitumikia nafasi nyingi ipasavyo. Kwa hiyo hakuna ile pressure moja kwa moja kwamba lazima huyu mchezaji tumtumie saizi. Kuna muda mpana sana ambao wachezaji wapya wanaoingia ndani ya Young Africans wanaupata wa kuelewa nini ambacho makocha wao wanakitaka ambapo wanakuwa uwanjani. Tumeona hata jinsi ambavyo Lomalisa aliingia kwenye kikosi cha Young Africans. Kuna muda kila mtu alikuwa anampiga mawe kwamba ni sajili ambayo haisaidii Young Africans, anaonekana mzito, hana fitness ya kutosha. Lakini Nabi hakumpressurize Lomalisa kwamba lazima utumike hivi sasa, watu wamekusajili wewe ili uisaidie timu kwenye hatua kubwa zaidi, tofauti na jinsi ambavyo wana operate mtu kama Kibwana akitokea huku amepewa hiyo time, na tunaona hata hivi sasa Lomalisa akitumika, kila mtu sana imani kwamba moja ya mafullback bora kuwaona na hivi na kwa hiyo wachezaji wa Young Africans wana hiyo luxury, ni wao tu kuamua ku take message ambayo labda inatoka kwenye bench lao la ufundi. Nafikiri huo mfano tumeuona hata kwa Bacca na alivyojiunga ndani ya Yanga, si kwamba mechi moja mbili tatu tayari kwamba lazima uwe unacheza kila mechi. Nafikiri pia hicho kitu inawezekana akawa anakipitia pia nacho Dumbia. Amekuja ndani ya Young Africans, amekuta kuna wachezaji zaidi ya watatu kwenye hilo eneo wanacheza vizuri. Walimu labda kuna kitu ambacho anakitaka extra zaidi kutoka kwako, kwa hiyo take your time, angalia namna gani ambavyo unaweza kudeliver kulingana na makocha ambacho anakitaka. Inawezekana yeye muda wake ukafikia sasa akawa anatoa ushindani halisi na watu wakaanza kuona hiyo potential ambayo imewafanya hadi Young Africans kumsajili yeye.
Ni Kivumbi mwana Kivumbi mwana
Akaisaidia. Akaisaidia.
About Bongo TV.